Mbona kama una vibe kubwa hivi?
Sana sana sana.
Kwa nini una vibe kiasi hiki?
Hapa nyumbani, kwani sio na vibe jamani? Hapa ndio nyumbani.
Kitu gani ambacho unaamini leo kinakwenda kutokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Yaani siku ile wale Waarabu pale walichurupuka tu kidogo tu kama kambale. Kama kambale.
Kitu gani ambacho leo Vipers wanakwenda kukutana nacho?
Yaani iwe isiwe, afe kipa, afe beki. Yaani hapa hatoki mtu.
Kweli?
Asikwambie mtu.
Anakwenda kufa goli ngapi?
Yaani hata ikiwa 2-1, tatizo pointi hizi
Pointi 3.
Pointi 3.
tatu tu tunataka.
Unakiamini kikosi chako cha Simba?
Sasa wewe ukiamini wewe.
Sana.
Mimi nakuuliza wewe, shabiki wa Simba, unakiamini?
Ndio maana nimefika hapa Taifa. Ningekuwa sikiamini nisingefika.
Wewe vipi?
Ningekuwa sikiamini nisingefika hapa. Unajua ile gari mpaka kutoka kule Kibaha mpaka hapa shilingi ngapi?
Mimi sijui.
Ukiona hivyo nakiamini. Ndio maana nimekuja.
Anakwenda kufa goli ngapi?
Yaani goli 2-3 kwenda mbele.
Nani na nani ambao anakwenda kushinda goli hizo?
Yoyote yule, sisi kwetu sisi hapa.
Yoyote hata Manula atapiga tu.
Kuna taarifa ambazo zinasema Vipers walawaita nyinyi kina Zuena, mnajisikiaje?
Yeye watajua wao, sisi hatujui.
Leo Zuena wabadilika wao.
Yaani wao watajua wao. Watakuwa Salima.
Klabu bingwa
Kama sisi Zuena watakuwa Salima.
Kama sisi Zuena Salima.
Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Natamani ungemuona Zuena.
Ndio maana unajua. Kumbe unajua.
Ndio maana yake.
Mimi nakuuliza mnaamini?
Hiyo maana tunaamini, mbona mara 100?
Sasa wewe uamini, wewe si hapa hapa wewe.
Mimi si Laja kuna kitu alikufanya hapa kwa Mkapa.
Sasa sikiza ni kwa ngoja.
Ile kawaida.
Laja na sisi wao wako juu kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunaona sawa, lakini hao Vipers na sisi tuko, yani sisi tuko juu, wao wako chini.
Tofauti ya Simba
Tukifungwa leo niite mbwa.
mkifungwa leo?
Niite mbwa, niko hapa. Leo mbili kuendelea.
Tofauti ya Simba akiwa ugenini na akiwa nyumbani ni ipo wapi?
Yaani nyumbani hatoki mtu, wewe si unajua? Au sio nyinyi mnaosemaga nyumbani hatoki mtu?
Mkapa hatoki mtu. Ile na Laja alikuwa bahati mbaya tu. Kwa Mkapa leo hatoki mtu.
Au sio nyinyi mnaosema hapa kwa Mkapa hatoki mtu?
Tukifungwa na leo na vipi na Vipers.
Che,
Ile siku ile
Tuite mbwa nimekaa hapa kwa Mkapa.
cha kwanza lazima ujue kwamba Vipers katukosea heshima.
Leo tunamfundisha adabu.
Mtoto anapokosea heshima lazima umfundishe adabu.
Leo tunamkanye.
yani hiki ndio
Umeelewa?
Unamfundishaje adabu?
Vipers kayakanyaga.
Tunamfunga baba.
Vipers kayakanyaga.
adabu. Alikuja Barkane hapa akafundishwa adabu. Alikuja Ali Ali akafundishwa adabu.
Alikuja vita hapa tukamnyoosha.
Alikuja AS Vita akanyooshwa.
Tukamnyoosha.
Akaja Mbabande sijui Mbamande akafundishwa adabu hapa.
Tukamnyoosha tukampapasa.
Yaani hapa sisi kwetu tuliteleza tu na si wenyewe ndio tuliteleza.
Yaani ile ilikuwa bahati mbaya.
Lakini mchezo wa leo wewe unauona utakuwa ni mgumu kiasi gani?
Tunafunga. Hakuna ugumu, kawaida tu.
Mchezo wa leo ni mgumu. Lakini katika asilimia 100, 90 anapewa Simba, 10 anapewa Vipers.
Tunashinda.
Sasa ugumu upo wapi kama 90 anachukua Simba?
Ugumu kwa wapi? Sisi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo hapa nao wanakuja wanajiamini. Yaani wakija hapa wanataka na wanao nao wanajiamini.
Na wao wanataka pointi tatu, wanataka pointi tatu.
Wanakuja hapa watake pointi 3. Kama sisi tulishinda kwao, kwa nini hao wasishinde kwao? Kwa nini wasishinde kwetu?
Sawa, wewe leo unacheza na kesho mtani wako Yanga anacheza, unamuonaje?
Mimi naombea afungwe, yaani hata magoli 100.
Tunaomba Yanga afungwe.
Yaani wewe kwanza usiniambie habari ya Yanga, simpendi mfano hakuna.
Tunaomba Yanga afungwe. Tunaomba Yanga afungwe, tumpendi leo.
Tanzania ni nchi mbili ambazo zinatuwakilisha kimataifa, Yanga na Simba.
Hatutaki.
Wewe unacheza wewe leo, mwenzako ni kesho. Huoni kama uzalendo tuweke mbele?
Muulize Yanga kama leo mimi ananiombea mazuri.
Hakuna cha uzalendo, ona tufanye uzalendo lini tufanye uzalendo?
Ngoja akamuulize mshabiki yote ya Yanga kama mimi leo ananiombea mazuri.
Kama leo naombea Simba ifunge.
Yule hawezi kuniombea mimi mazuri.
Tupendane kama kuwa na Yanga kesho ifungwe tu.
Yaani mimi yeye namuombea mabaya na yeye lazima leo kwenda kumuuliza ananiombea mimi mabaya.
Tena ifungwe zaidi ya mbili, zaidi ya goli 2.
Lakini ukitazama kundi nafasi aliyokuwepo Simba kwenye kundi lake na nafasi ambayo alikuwepo Yanga kwenye kundi lake, nani ambaye huenda akatoboa?
Sasa nafasi yuko Simba. Hamna, yani pale Simba na Yanga wote wako sawa.
Wewe. Kwanza ligi tofauti, mwambie hivi ligi tofauti.
Kwa sababu kwanza wale walioshindwa Ruza kule sijui Ruza eti bingwa uliona wapi bingwa akawa anacheza shirikisho?
Wale pale luza, wale walioshindwa. Sisi hapa machampioni, sisi hapa machampioni ligi.
Yaani bingwa akacheza shirikisho.
Haiwezekani bwana.
Akili matope.
Sisi hapa machampioni ligi.
Lakini zote si kimataifa hizi.
Mataifa ya wapi?
Hakuna.
Mataifa hayo ya wapi? Unaambiwa kabisa kombe kwa walioshindwa. Leo mataifa hayo ya wapi? Sisi mshindi wa pili, tumecheza mshindi wa pili, lakini kwa juhudi zetu, sio Yanga ndo katubeba. Sisi tumecheza kwa juhudi zetu mpaka tumepata mshindi wa pili. Tunaenda kucheza kimataifa.
Sisi tunashiriki champion
Mpaka sasa hivi Simba na Yanga hakuna mwenye uhakika, lakini wote tunapambana ili kuingia nini? Robo finali. Yaani Yanga hana uhakika, japo ana kikosi wenyewe wanakiita sijui kikosi kikubwa.
Wewe unachokiona sio kikubwa.
sio kikubwa.
Nani?
Hakuna kitu mule.
Hakuna. Sasa angekuwa na kikosi kikubwa, si angekuwa anaongoza ligi wale?
Cha Musonda
Wale si wangekuwa wanaongoza ligi wale?
So angekuwa na nani kwa shirikisho kwani nani wangekuwa nani klabu bingwa Afrika?
Kwanza wangekuwa klabu bingwa. Sisi mshindi wa pili tunacheza klabu bingwa.